Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Kwa jina naitwa Ustadh Abdul Karim Nasoro Mvogogo kutoka Madrasatu Hizbullah iliyopo Buza. Ndugu zangu katika imani, ujumbe wetu wa leo kutoka UMATA tunazungumzia kuhusu haya. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul al-imanu bid'u sab'una shu'batu min al-iman falhayau shu'batu min al-iman. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema imani ina matawi zaidi ya 70. Alhayau ni moja ya tawi la imani. Ndugu zangu katika imani, alhaya yamnau sahibuhu min almaasi, haya ni dalili ya imani inayomsababisha mtu kumzuia kufanya maasia. Muumini wa kweli ikionyesha hali ya kuwa na haya ni kitendo ambacho kinamfanya aweze kuona aibu kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, alam ya'lam bi anna Allaha yara, je, haoni Allahu subhanahu wa ta'ala kuwa anaona? Ndugu zangu, muumini wa kweli akifahamu na akikumbuka kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala anamuona kweli, basi atajizuia na maasi, atajizuia na utesi, atajizuia kutukana, atajizuia kufitinisha. Ndugu zangu katika imani, haya ni katika miongoni mwa tabia njema, ni tabia muhimu, tabia bora ambayo aliisisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'min kuwa nayo. Ndugu zangu, kutokana na hadithi hii inatuhimiza kuwa na haya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe miongoni mwa wale wenye haya ili tupate radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa tukiwa na imani zetu zikiwa zenye kustirika na zenye kuaminika. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.